Kipindi kile Yesu alipokuwa akiwaombea wanafunzi wake, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 28. 28. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 28. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maombi ya Yesu kwa wana wa Mungu waliomwamini. Anasema Mungu alimpa wana ili awachunge, awalinde, awatunze. Hakuna mtu yeyote atakaye kupokonya kwenye mikono ya baba yake. Na ndio maana ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Ukiangalia ya matukio ambayo yametokea, kwa nini wewe haujapotea? Kwa nini wewe haujafa? Kwa nini wewe risasi haijakupata? Nasi tunalindwa na nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu bado hatujui kilichoko ndani ya mioyo ya watu. Mtu mmoja alisema, ukiona mtu amenyamaza, asemi juu ya tatizo lake, muogope sana mtu ambaye ananyamaza wakati anaumia. Ukiona mtu anasema, ile ghadhabu yake mwisho inaisha na hasira zinaisha. Kwa hiyo kunyamaza na kutulia na kuvumilia hakuleti amani, bali ni mtu ambaye ameamua kuitafuta amani yake binafsi na kwa wengine pia. Na leo Yesu anatuambia watoto wa Mungu wako mikononi mwake, hakuna atakayempokonya yeyote katika mkono wake. Tunaomba ulinzi kwa sababu kipindi hiki kilichoko mbele yetu hatujui nini kitakachotokea. Kwa hiyo tunaomba ulinzi na usalama. Kuna ulinzi na usalama, vitu viwili. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 121, Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza, Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe. Asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako mkono wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Ukienda Zaburi ya 91 mstari wa 10, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni iharibuyo, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Biblia yote inazungumzia jinsi Mungu anavyoshughulikia swala la ulinzi na usalama wa watoto wa Mungu. Karibu vitabu vyote ukiangalia ahadi za Mungu kuhusu neno lake analoliangalia ili alitimize kwa watoto wake. Na leo neno la leo ni kuhusu ulinzi na usalama wako. Ulinzi na usalama wangu. Ulinzi na usalama wa vitu tulivyo navyo. Ukiangalia watu walivyopoteza ndugu zao, walivyopoteza mali zao, walivyopoteza mitaji, tunaweza tukasema pengine na wao walikuwa hawajalindwa, hawakuomba Mungu na kadhalika. Lakini Mungu aliruhusu jambo hilo litokee ili wajipange sawa sawa. Na leo nilikuwa nasema asubuhi, kipindi hiki ni kipindi cha sala nyingi. Yaani ndio kipindi cha kujinyenyekeza mbele za Mungu, kuhakikisha tunaomba ulinzi, tunaomba usalama wetu binafsi na usalama wa taifa letu. Maana hatujui kilichoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui mnanielewa na Mungu. Ukisoma Zaburi ya 34 mstari wa 7, ni masuala ya ulinzi na usalama. Sema masuala ya ulinzi na usalama. Tunataka kuona ulinzi na usalama wetu binafsi, mali zetu na taifa letu. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao. Narudia. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kwa hivyo kazi ya ulinzi na usalama ni kutuokoa kutoka kwenye mabaya, kama tulivyosoma kwamba mabaya hayatakupata wewe uingiapo na utokapo. Tunapokuwa safarini au kwenye shughuli zetu za mikono au kwenye shughuli za kijamii, kuna mambo mengi ambayo yanatuwinda. Kuna mambo mengi tunaweza kukutana nayo katika ulimwengu wa roho. Tunaona watu wanatembea, hao wengine wanakuwa sio binadamu, wanakuwa ni viumbe, na kazi ya viumbe ni kuleta uharibifu juu ya mtu. Wanaweza akakuingilia, wanaweza akakudhuru, wanaweza akasababisha ugongwe na gari, wanaweza akasababisha upate hatari. Kwa mfano hata silaha zilizokuwa zinarushwa, unaambiwa mtu alikuwa ndani, silaha zikamfuata ndani. Nimeona kijana anatembea ameshikilia kipande cha risasi kimempiga, akasema mimi naenda kutibiwa nako jua.
Yeye alikuwa hana habari wala lolote lile, wala hakuwa kwenye maandamano, akajikuta risasi imemtoboa hapa, zikagandia hapo hapo. Kwa tuombe ulinzi na nini? Na usalama. Nilikuwa naangalia hata waliokuwa wanapigana vita kule Kongo, nilikuwa naangalia Palestina. Nikaona mbona watu wanabakia na mabomu yanarushwa, madege yanashusha mabomu na kadhalika, lakini watu wanaobaki ni wale ambao wanaomba dua ya ulinzi na usalama. Kama ukichukulia mzaa ukaona labda Mwemezi anaongea vitu ambavyo havipo, shauri yako, lakini omba ulinzi na nini. Tuna ndugu zetu, tuna watoto wetu walioko nje, walioko ndani. Kwa hiyo tunahitaji tumwambie Mungu leo atufanyie ulinzi kama alivyoahidi kwamba hakuna mtu atakayenipokonya mtu yeyote mikononi mwangu. Sisi wote tuko chini ya mkono wa Mungu. Sisi wote tunalindwa na nguvu za Mungu. Lakini nguvu za Mungu hazikulindi kama hujazitaka. Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima. Maana alikuwa anaangalia milima labda ndio ina majibu. Milima ndio imeikinga Yerusalemu kwamba haiwezi kuvamiwa kwa sababu iko bondeni. Baadaye akasema, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na sisi leo tunataka ulinzi wa Mungu na usalama wake. Mungu atulinde jamani, Mungu atulinde. Usipotaka hutapata kile unachokitaka. Sababu lazima utake. Hata wakati Yesu anahudumia watu wagonjwa, alikuwa anaulizwa, unataka nini? Unataka kupona? Baada ya kusema nataka kupona, unaanza kumwambia tatizo kwamba lilianza hivi, lilianza hivi. Sisi tunataka ulinzi, pia tunataka usalama. Tunamwambia Yesu atume malaika watuzungukie, wafanye kituo nyumba zetu, mali zetu na watoto wetu na walioko nyumbani mwetu walindwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuwe sababisho la ulinzi kwa watu wa nyumbani mwetu. Amen. Kama Mungu anatuma malaika wafanye kituo kwa wamchao, kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Na unapomcha Mungu anaamua kukuletea walinzi. Anakuletea walinzi wakulinde, waizunguke nyumba yako, wazunguke biashara yako. Utaona watu wengi wanapokuwa wanafanya mambo yao, kuna mwingine anazunguka muda mrefu sana kupata majibu, na kuna mwingine majibu yake yanatokea instantly, pale pale. Inategemea jinsi ambavyo amejikita kuombea lile hitaji lake. Tuliwahi kuomba maombi ya kunia, tuliwahi kuomba maombi ya kumaanisha. Yaani leo omba kwa kunia, kumaanisha kwamba nataka ulinzi na usalama, kwa sababu hatutaendelea kukaa ndani. Manake kukaa ndani kutakuzuia kufanya mambo mengine. Shughuli zingine zinatakiwa zifanyike usiku. Wanangu hapa huwa mnafanya biashara usiku. Sasa kama mnaambiwa mwisho ni saa 4, ina maana shughuli zingine hamtafanya. Lakini tukishaombea ulinzi na usalama, serikali itaachilia kwamba sasa wananchi waendelee na shughuli zao. Na wanaopanga maandamano tarehe 9 wasiandamane tena, wadai mabadiliko ya haki. Manake tumepata hasara, tumecheleweshwa, kuna vitu vilitakiwa vifanyike havijafanyika, watoto hawakwenda shule, mihula imebadilishwa, Waliokuwa wanaenda vyuo hawajaenda. Kila kitu kilienda vibaya. Lakini sisi kanisa ndio tunatakiwa tuliombee taifa letu na pia tujiombee sisi, ili njia zote zifunguke, kila jambo ambalo lilikuwa limesimama lianze kwenda, maisha yaendelee. Kwa tuombee ulinzi na usalama wetu binafsi na taifa letu. Maana kama hatukuomba sisi, haya mambo ya kisiasa hayatuhusu. Sisi tumetimiza wajibu wetu, haya mambo mengine ya kwa tuachane nayo. Mungu ndiye anayejua ni nani atakaa madarakani, ni nani ambaye atakuwa kiongozi, ni nani atakayechaguliwa na yule na yule. Sisi tuwaombee. Mungu anajua jinsi atakafanya huko mbele. Mungu anajua sana kuliko sisi tunavyofikiria. Nilikuwa namwangalia mzee Museveni tarehe 9 juzi. Mimi nikasema huyu mzee ameanza kuchoka. Anasema hivi, bahari ya Hindi ni ya kwake, ya Kenya ile. Kwa hiyo Kenya wampe bahari yake, la sivyo ataenda kupigana vita. Sasa uliza, umri huu unapigania bahari kweli? Umefanya vizuri, umelifanya taifa la Uganda limekuwa na amani. Sasa unaanza kuchokoza wenzako, unataka bahari. Na asingekuwa anaiheshimu Tanzania, maana yake angesema na huku Dar es Salaam ni ya kwake. Unajua mtu akitaka kufa huwa anatafuta chokochoko. Mtu akitaka kupoteza maisha yake anatafuta nini? Angalia watu wengi waliopoteza maisha chokochoko. Nini? Nini? Chokochoko. Tumuombe na Museveni aache hayo mawazo, vita sio nzuri. Eti vita ni nzuri? Sasa waanze kushindana na wenzio, wanasema eti siku tatu watakuwa wameishaichukua bandari. Jamani, unafikiri unapita tu kwenye mteremko tu, na wenzio wana majeshi, wana mabunduki, wana manini. Mungu atusaidie Afrika Mashariki pawepo na amani na utulivu pia, na wananchi pia waweze kuilinda hiyo amani ya nchi yao. Mabomu hayawezi kulinda nchi, silaha haziwezi kulinda nchi. Ni wananchi wenyewe wakitaka amani inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanadamu wakikaa katika nchi, kama Mungu hajaweka ulinzi juu yao, machafuko na mafarakano huwa yanatokea. Zamani mimi nilikuwa nimenunua kabango kamesema hivi, Mungu ndiye mgeni wa nyumba hii. Tunapokula yupo, tunapolala yupo. Sijui kaliendaga wapi. Kwa nikiamka asubuhi ninakasoma kale kwamba Mungu ndio mlinzi wa nyumba hii, ninapolala niko pamoja naye, ninapokula niko pamoja naye, ninapoamka. Tulikuwa tunaomba Mungu awe karibu na nyumba yetu, Mungu awe pamoja na sisi wakati Mungu awe pamoja nasi tunapokula. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na watumishi wake kila mahali walipo. Na Biblia inasema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Kitabu cha Zaburi 105 anasema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Kwa hiyo unapomtaka Bwana pamoja na nguvu zake zinazosababisha ulinzi na usalama, bila kutaka hizo nguvu hazitafanya kazi, ulinzi hautapatikana wala usalama hautapatikana mpaka tutake. Leo unataka ulinzi? Leo unataka usalama? Au unakaa unasema Bwana ajua? Hapana. Ndio maana tumepewa kinywa cha kutamka. Na ndio maana Yesu anasema ombeni lolote mtakalo na hilo mtatendewa na Baba yangu aliye mbinguni. Tunataka Mungu atutendee ulinzi. Maana yake ni ahadi zake. Ukisoma Biblia inazungumzia habari ya ulinzi na usalama wa watoto wake. Sisi ni watoto wa Mungu. Tunahitaji kulindwa, tunahitaji kuhifadhiwa, tunahitaji kupewa kila hitaji tunalolitaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitaombea jinsi ambavyo unaweza ukameditate, ukatafakari namna ya kukuletea watu, vitu, fedha kadhalika. Ile nguvu iliyoko ndani ya mtu ndio inayosababisha Mungu alete malaika. Ndio maana anasema Mungu ulete malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao. Kumcha Bwana ni kutafakari wema wake, fadhili zake, nguvu zake, ulinzi wake na usalama wake. Maanake tunapomtafakari Mungu tunajua kabisa sisi hatuna mahali pengine ambapo tunaweza tukasaidiwa au tukasaidika, ni kwa Mungu peke yake. Na Mungu hakai mbinguni, anakaa ndani ya watu. Maana ukianza kumuita Mungu aliyeko mbinguni utachelewa. Tunamuita Mungu anayekaa ndani yetu. Leo muite Mungu akuletee ulinzi, atume malaika. Unaweza ukasema malaika walikuwepo kipindi kile kabla Roho Mtakatifu hajakuwepo. Malaika wapo. Kuna malaika wa kuleta chakula, kuna malaika wa ulinzi, kuna malaika wa mvua. Ikikosekana mvua, tunaomba malaika wa mvua alete mvua. Kukiwepo na vita kama upanga ulivyokuja Tanzania, kuna malaika wa amani ambaye atakuja juu ya nchi kutuliza ghasia, kuhakikisha vita havitaendelea. Kwa hiyo Mungu ana mamlaka yake inayotawala dunia yote. Na sisi kwa sababu ni mali yake, ni watu wake, hata tuacha tupotee, na hatuwezi kupotea. Maanake Yesu anasema hakuna yeyote atakayepotea. Hautapotea. Ijapobadilika nchi wala milima ikaumuka moyoni mwa bahari, hautapotea na wala hautazamishwa. Kwa tunaenda kuomba sawasawa na mapenzi yake, tumwambie Mungu juu ya ulinzi na usalama. Ni jambo kubwa sana. Unaweza ukalichukulia ni poa. Bila ulinzi na usalama hakuna kitakachoendelea. Sio amani. Amani haiji kama hakuna ulinzi wa Mungu. Amani haiji kama hakuna usalama. Unapita, wanakurushia mawe, wanachoma vitu vyako, risasi zinaruka, mabomu yanaruka. Hakuna ulinzi, hakuna usalama. Anayetulinda ni Mungu. Anasema hasinzii, akulindaye hasinzii wala hatalala usingizi. Ndio ahadi za Mungu juu ya watoto wake. Tunapokuwa tumelala, yanayoendelea huko nje hatuyajui. Nani mtu anaweza akaniambia alikuwa anazungukia nyumba yake jana usiku? Majitu yanatembea usiku, yanatuwinda, lakini wakati mwingine yanapigwa upofu, yanalala na yenyewe. Ni kweli sio kweli? Machawi na yenyewe. Sasa kama wameweka curfew usiku, wameweka hali ya hatari watu wasitembee, machawi yanatembea saa ngapi? Ina maana hata wachawi hawafanyi kazi sasa hivi eti? Wanafanya hawafanyi? Na wao wanajua kwamba tukitembea tutakula risasi. Hivi serikali inarogwaga? Hamna. Hakuna uchawi kwa Israeli wala uganga kwa Yakobo. Wewe mchawi, wakisha tangaza lala saa 1, jitokeze useme mimi na bunduki, mimi ni mchawi nitawaroga, alafu nipite, watakutwanga risasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tumaanishe kwa kuombea taifa letu. Na tusipoliombea taifa letu, maana yake tutarudi nyuma. Vitu vingi vitaharibika, kazi nyingi hazitafanyika, na hata maono tulionayo kwa ajili ya taifa letu na sisi wenyewe pia havitaendelea kuwepo. Jana nilipita ofisi ya serikali ya kata pale Nyahanga, nikakuta imefungwa na milango na dirisha. Maana yake hawana hakika kwamba tukifungua tu ofisi watakuja kutuulia humu ndani.
Ina maana hata huduma nyingine hazifanyiki kwa sababu hakuna ulinzi na nini na usalama. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuwepo na hali ya utangamano, kuwepo na hali ya amani ya kweli, na pia Mungu aliatamie taifa letu kwa uvuli wa mbawa zake, na Mungu atufunike pia. Maana hapa sasa hivi hatuna uhakika, lakini tukiomba sawa sana mapenzi yake, tunajua anatusikia na ataenda kufanya. Hali itarudi kuja kufika mwezi wa 12 tutarudi katika hali ya kawaida. Na serikali ijaribu kuzungumza na hivi vikundi vinavyopingana na serikali, wajaribu kukaa nao meza moja, wasiwabeze, na vile wanavyovitaka uwape, utaona nchi inatulia. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wasishikilie hatamu kwamba tumeshikilia hatamu, hapana. Ni kipindi cha mazungumzo, ni kipindi cha maridhiano, ili tuweze kuwa na amani ya kweli katika taifa letu. Usimpuuze mtu ambaye anadai haki yake. Ni sawasawa na familia. Unasema mimi ni baba, mimi ndio msemaji wa mwisho, watakuwekea sumu ufe. Inabidi ukae nao, uzungumze nao. Bwana Yesu asifiwe. Uweze ukatumia mabavu ukasema mimi ndio mwenye nyumba, basi wote mlale saa ngapi? Watakuacha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amani ni muhimu sana, si ndio? Lakini sharti ulinzi na usalama uwepo. Kama Daudi anasema alikuwa ana vita moyoni, anakimbia maadui, lakini anaangalia wapi atakapokwenda kujificha au kujihifadhi. Akasema msaada wangu utatoka katika Bwana. Na ukiangalia hata zaburi nyingi ambazo aliziandika Daudi, alikuwa anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kipindi kama hiki ambacho tumepitia mateso magumu tuliyoyapitia, Mungu awe kimbilio letu. Sisi wote tuhakikishe tunamuomba Mungu anakuwa kimbilio na nguvu. Ndio maana anaposema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake, maana yake zile nguvu ndizo zitakazotusaidia kutuhifadhi, kutupigania, kutushindia na kadhalika. Hapa sasa hivi hatuzungumzii habari ya biashara. Hapa tunazungumzia habari ya ulinzi. Maana yake utaanzisha biashara kama hakuna ulinzi na usalama, maana yake biashara haitafanikiwa. Ni kweli sio kweli? Kila mtu amwamini hata mtu, na niliwaambia usimwamini mtu yeyote. Maana yake nini? Ujilinde wewe, kwa sababu hujui ni nani atakaye ripoti habari zako, ni nani atakaye kuchoma kwa wabaya. Maana watu walikuwa wanatembea na majina ya watu. Sisi majina yetu yasiwemo, na wala wasituwazie, wasikuwazie lolote baya. Ndio maana anasema mabaya hayatakupata wewe. Tuombe mabaya yasije, kwa sababu tuna ulinzi na usalama. Kanisa la Mungu, tulipoacha kufanya ibada, kuna mtu hapa alikuwa na furaha? Mseme ukweli, mlikuwa na furaha? Haya, na sadaka tulipoacha kutoa, tulipata pesa? Maana yake hakuna kitu kilichokuwa kinazalishwa. Watu wamekaa ndani wanaogopa, hakuna ulinzi wala usalama, na ukitoka nje unafyatuliwa au unakamatwa. Hakuna ulinzi na nini na usalama. Sasa tunamuita yeye ambaye ni mlinzi asiyelala usingizi, ambaye amesema tutakuwa chini ya uvuli wa mkono wake wa kuume, atufunike, tutakuwa kwenye mkono wa Yesu, ili asiwepo mtu wa kutupokonya wala kupoteza. Tusipotezwe, na hakuna mtu atakayepotea kwa jina la Yesu.
Usije ukafa kama mbwa, usije ukapotea, kwa sababu Mungu anapenda tulindwe, na ndio maana ameweka ahadi za ulinzi na usalama kwa watoto wake. Lakini sharti uombe ili upewe ulinzi. Biblia iko wazi kabisa, inazungumzia masuala mazima ya ulinzi wa kiungu. Kuna ahadi nyingi, lakini leo tuna ahadi ya ulinzi na usalama. Haya mambo mengine ikimpendeza Mungu kesho tutayashughulikia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sikiza e Israeli, hivi leo, ngoja niwashe tochi. Sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Waanaki wajuao, uliokuwa ukiwasikia wakitajwa hivi. Ni nani awezaye kusimama mbele za wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo atakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Umeona hayo maneno? Mbele kuna wana wa Anaki. Wana wa Anaki walikuwa ni warefu, walikuwa ni hodari, wanajua kupigana vita, kwa sababu wakati wa wapelelezi wanatumwa waliwaona majitu marefu mpaka walijiona kama mapanzi. Lakini Bwana ndiye atakayekutangulia kama moto uteketezao na kuangamiza. Matatizo ni sawasawa na majitu marefu yanayotisha. Kitisho kinaleta hofu. Hakuna mtu aliyepata hofu hapa. Wote tulipata hofu, si ni kweli? Hamjapata hofu nyie eti? Vitisho vinaleta hofu, vinasababisha mtu ashindwe kujielewa. Nilikuwa nawatania hapa, ilibidi tule dagaa, maana yake tulinunua dagaa, bucha hazifunguliwi, hakuna samaki. Utakula kuku kila siku? Huwezi kusema nitakula kuku kila siku, unao? Maana yake wakiisha je? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matisho, Mungu atakutangulia hata kama kuna majitu yanatisha. Atawaangamiza kama moto uteketezao, kama mabua. Mungu aangalii ukubwa wa tatizo ulilonalo, ukubwa wa matisho, ukubwa wa wana wa Anaki, ukubwa wa majitu.
Unajua matatizo yanaweza yakageuka kuwa mlima. Vitu vya kutisha vinaogopesha, lakini Mungu anasema ni mimi nikutanguliaye. Mungu atutangulie, atuvushe. Anawaambia mnataka kuvuka mto Yordani, lakini huko mbele kuna wana wa Anaki. Kama mlivyokuwa mmesikia kwamba yapo majitu yanayojua kupigana vita, mimi ndio nitakaye kutangulia nikuvushe, na nikikuvusha nitawateketeza kama mabua. Bwana Yesu asifiwe. Ayafanye matatizo yote yaliyoinuka juu yako kuonekana kama mabua yanavyoteketezwa na moto. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Akateketeza hayo matatizo yanayoinuka. Matatizo yakiinuka kwenye maisha yako yanaleta matisho. Ndio utaona watu wanaomba kufa. Mwingine anasema bora nife. Usikufe. Kwa sababu bado ahadi ya Mungu ya kuishi ipo kwako. Na Mungu anataka utimize ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mabaya hayatakupata mimi. Mabaya mnayataka eti? Sema mabaya hayatanipata mimi. Juzi mnakumbuka tuliomba kwamba, nakumbuka Mungu hatatia magonjwa au maradhi mabaya. Na kweli tunashukuru Mungu hajatutia maradhi mabaya. Na hapa tunaomba ulinzi na usalama ili mabaya yasifanyeje? Yasitupate. Una mme anasafiri huku na kule, na watoto wako shule, wanaweza katoka wanaenda kuchota maji bisimani au wametumwa, matatizo yanaanzia huko. Mabaya yasiwapate. Watu wa nyumbani mwako mabaya yasiwapate. Amen. Kwa hiyo unaona Mungu anatoa ahadi kwa watoto wake. Pamoja na matatizo mtakayokutana nayo kule na mnataka kuvuka. Sasa Mungu tunaposema Mungu atuvushe mwezi huu, anatuvusha pamoja na kutupigania, pamoja na ulinzi na usalama wa mali, wa vitu, wa kazi, wa vyombo vya moto tunavyovipanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Mungu, leo tunaenda kuomba ulinzi na usalama. Kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura 26. 26 mstari wa 6. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Umeona hayo maneno? Wanyama wabaya wala upanga hautapita juu ya nchi yenu. Lakini upanga umepita. Tulikuwa tujaombea ulinzi na usalama. Kwetu sisi tunaoliamini jina la mwana wa Mungu tulipona. Watoto wetu walipona. Ingawa tulikula dagaa, ingawa tulilala njaa, ingawa tulikosa vile tulivyokuwa tunavifanya, lakini bado upanga hukupita juu yetu. Mabaya hayakutupata. Kwa hiyo tunaomba ulinzi na nini?
Yaani hiyo ndio kazi tunaenda kufanya. Alafu taifa letu la Tanzania Mungu alifunike kwa uvuli wa mbawa. Tuombe taifa. Si tuachane nao hao wenye kung'ang'ania madaraka yao. Sisi hayatuhusu. Lakini Mungu anajua kuwalinda watauwa wake, watakatifu wake na mabaya. Sema na mabaya. Atatulinda na mabaya hayatatupata, wala tauni iharibuyo haitakaribia hema yetu. Kwa hiyo mambo mabaya, kwa mfano kipindi hiki, ndio maana nilikuwa nawafundisha namna ya kuhakikisha unaua nzi. Kipindi kama hiki ndio watu wanauguaga kipindupindu, inawekwa karantini. Na ikiwekwa karantini hapa Kahama, hamtembei, hamfanyi chochote. Upanga huo, mabaya hayo. Siku moja nilikuwa natoka kijijini huko, sikuwa natafuta nini, nimefika Biharamulo, si nikakosa, si nilikuwa natafuta nini, natafuta maduka, umesha kwa usiku, wakasema kuna karantini huko unakoenda kuna nini, karantini. Ugonjwa sio mpox sijui nini, wale watu walikuwa wanaugua madude dude usoni hao, wanakufa tokwa na damu. Karantini ni mbaya. Kipindupindu wanawekwa karantini. Hao walishakujaga kipindupindu hapa. Nzi walivyokuwa wengi, ukionja chakula kilichoguswa na nzi lazima uende kuhara tu. Unaanza kutangaziwa kipindupindu, kuna kipindupindu. Hospitali zenyewe zimejaa wagonjwa hapo. Alafu mnaanza mashule yanafungwa, wanaweka mahema, yaani nchi ikiingiliwa na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizi vitu hivi vilishaisha, kwa sababu kanisa linaomba, mambo mengine yanajiishiaga yenyewe, yanajifiaga hivyo hivyo, kama lilivyojifia li corona na maukimwi yalivyojifiaga. Si unaona vitu vingi vimeondoka. Sasa upanga umepita juu ya nchi, na hapa anasema atatulinda na upanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya tutakachokisikia tena kitakachotutia hofu. Au mnataka? Si mnataka mabadiliko kwa lazima? Hapana. Mungu mwenyewe ndiye atasababisha mabadiliko. Narudia ule mstari. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Unaona? Wanyama wabaya na jambo linaloweza kutia hofu. Wanyama wabaya wanaweza akawa ni watu. Sio lazima umuone mnyama. Mwanadamu anaweza akageuka kuwa mnyama. Kwani haya yaliyofanyika si unyama ule? Tukatiwa hofu. Sasa tumwambie Mungu, hofu isitupate, wala wanyama wabaya tena wasiinuke kutuletea hofu. Mtu anapokosa utu, ubinadamu, anapokosa kuheshimu haki za watu, na anapoamua kuchoma mali za watu, kuiba, kupora, hao ni wanyama wabaya, na wanaoua ni wanyama wabaya. Mungu atusaidie, atupe ulinzi na usalama. Amina. Mnataka mtaki? Auje upanga tena eti? Kumbe mtaki. Kwa hiyo tuombe sasa.
Omba kwa kumaanisha ili haya aliyoyaahidi kwa taifa la Israeli na ni ahadi pia kwa kanisa, tuweze kushinda kila aina ya jaribu lililoko mbele yetu. Ule mstari wa 7 anasema, nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Watu 500 wataangusha watu 10,000. Watu 500 wataangusha watu 1000. Adui zetu wataanguka. Na Mungu anaenda kutenda jambo juu ya taifa la Tanzania. Mimi nayaona mabadiliko makubwa sana sana. Na upanga hautanyooka tena juu ya taifa la Tanzania.